Sawa bana, sio mara zote tunakuwaga na story kuhusiana na mrembo huyu, tena haswa kwenye Refresh, lakini moja kati ya watu ambao ukienda kwenye social media tunakuwaga nazo, lakini not that much.
Tunakuwaga naye story, tunakuwaga nazo. Sema tu labda pengine labda utakuwa umesahau.
Sijasema kama hatuko nazo. Yaani kuna watu ambao kwenye Refresh tunaonaga sana. Sasa yuko busy sana. Hapa namzungumzia mwanadada Hamisa Mobetto, na moja kati ya mastaa ambao sasa hivi nyota yao inang'aa vizuri sana mashallah. Yaani anafanya vizuri na pengine inawezekana akawa ndo moja kati ya celebrity wa kike Tanzania ambaye ana ushawishi mkubwa sana kwa sasa hivi, na tumeona akipata madeals na vitu vingine kama hivyo hapo.
Kweli? Hivi anaweza kuwa na ushawishi kubwa kuliko celebrity yote.
Kwa upande wa kike she's doing good.
Kwa wanawake. Kuliko celebrity yote wa kike.
Mimi naweza nikasema kuliko celebrity yoyote wa kike, kwa sababu ukija ukiangalia, angalia endorsement zake, angalia numbers wanazoongezeka. Kwa mfano, siwezi nikataja kampuni ambazo anafanya nazo kazi.
Followers.
No, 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 mimi sitaki kuangalia sana kwenye upande wa followers, kwa sababu ukija ukiangalia kwenye upande wa followers kuna Wema Sepetu ambao wanashabiana. Sometimes I'm speaking about ushawishi.
So which numbers are you speaking about?
Unaweza ukawa na namba nyingi Instagram lakini usishawishi kibiashara. Do you know that?
Oh. Yeah.
Sitaki kufananisha na watu, lakini iko wazi.
Okay. Pengine labda kama ambavyo Kalameda anasema kwamba Hamisa Mobetto ana ushawishi mkubwa sana.
Wewe uamini?
Kitu ambacho kinapelekea kupata sijasema kwamba siamini. Mbona utakuniwekea maneno mdomoni ndugu yangu?
Hapana, umesema yani pengine, ina maana wewe hicho kitu ukiamini.
Sijasema kwamba siamini. Ana ushawishi mkubwa of course.
Sawa.
Ana nyota yake. Kwa hiyo yeah, you are right.
Sawa.
Mimi sijakataa.
Sawa.
Siri ni nini hasa mpaka ndugu yetu anapata deals nyingi sana? Kwa sababu naweza kusema ni star wa kike ambaye anaongoza kwa kupata deals makampuni mengi sana.
Sawa.
Kufanya kazi kwa bidii na pia kumwamini Mwenyezi Mungu. Yes.
Unasali sana?
Sana sana, bila Mungu sitoboi. Yes.
Kuna wengine labda watakuwa na imani zile bana, huyu atakuwa anafanya vitu vingine vile. Ushakutana na hizo comment bana, dada unaona vitu unafanya vitu tofauti ambao unafanikiwa.
Normally huwa sipitii comments ambazo ni negative kwa sababu walionizunguka hawapo huko kucomment vitu. Kwa hiyo naamini wanaonizunguka ndio wanaonifahamu. Yes.
Pengine nikawa nawaza labda Hamisa sasa hivi amepunguza baadhi ya marafiki ambao anaona kama hawa sio sahihi, anaenda kwenye maisha mengine mapya ambayo sasa hivi anampatia michongo ya maana.
Hapana, sijakuwa na marafiki wengi. Sina historia ya marafiki wengi. Mimi ni mtu ambaye anajuana na watu wengi lakini siko karibu na watu wengi. Yes. Yeah.
Kwamba kujuana na hutaki kukaribisha marafiki, unahofia nini?
Sina hofu lakini mimi ni mtu ambaye sio rahisi yani sio rahisi, I'm somehow a loner. So sio rahisi mimi just mingle and connect with everybody. Ni lazima ni aina fulani vya watu. Yes.
Au watu aina gani ambao wakitaka urafiki na Hamisa? Watu aina gani?
Watu ambao ni wema kwangu na wana nia njema na mimi. Yes, ndo ambao wanakuwa karibu na mimi.
Sawa, lakini kwenye upande wa biashara bana, lakini kwenye upande wa biashara humu tunamuona anafanya vizuri sana.
Sema picha picha yenyewe hiyo sanaa zenyewe
Juzi kati hapa alifungua duka lake kwenye upande wa Tandika, na alikuwepo na pale ndugu la vitambaa, alikuwepo na Aziz Ki na vitu vingine kama hivyo hapo.
la vitambali
Mambo ni mengi sana. Huku ma endorsement, vitu ni vingi, lakini pia napo kwenye upande mwingine ambao ndo kama ulivyosema kwenye sanaa tumuoni.
inakuwa
Tumeona watu wengi wakishapata umaarufu kidogo tu kwenye sanaa, tunamuona kwenye tamthilia na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwenye upande wake yeye simu haziiti, wakina Lamata wampigii simu vipi? Yani kwamba yeye hajaamua kuingia kwenye huu upande, au labda inawezekana dong, hicho ndo nilichokuwa nataka nikiseme.
hatataka la mkwanja mrefu.
Inawezekana labda kwa ukubwa, lakini watu hawataki kuinvest kwa sababu mwisho wa siku leo kama na makampuni makubwa ya simu, ya vyakula, watu kama maklabu wanamtumia na vitu vingine kama hivyo hapo. So kuna namna I think sema sita kumjibia, atujibie hapa Hamisa.
Kusema kweli nimepata bahati nyingi tu za kuapproachiwa na baadhi ya watu ambao wanatengeneza movies hapa nchini, lakini movies or series zinachukua muda mrefu sana kushoot na mimi my time iko limited sana sana. Kwa hiyo tunamshukuru tu Mwenyezi Mungu tunaendelea kuwa kwenye trend bila kufanya kitu cha sanaa. Yes, bila kufanya movies, your music for now and vitu vingine, lakini huko mbele ikitokea kama nikipata muda wa kutosha, cause mimi sipendi nikifanya kazi ya mtu alafu nimwangushe. So I don't want that. So nafanya vitu ambavyo naweza kuvifanya katika wakati huo. Kwa hiyo huko mbeleni insha Allah nikipata muda, nikiona kwamba sasa hivi niko tayari, then I will do it. Yes.
Labda pengine pia wamekuja na pesa za kawaida sana.
Hapana, the money is not bad. Ndio maana unakuta nini tasnia ya filamu ina watu wengi kwa sababu riziki zao ziko pale. Kwa hiyo pesa ni nzuri tu, kwenye kila offer ambayo nimewahi kupokea ni nzuri. The only issue ni time.
Don't miss Refresh every Monday to Friday, 6 p.m.